Tunafahamu kwamba siku ya Jumapili kwa upande wa klabu ya Yanga wanashuka kwenye mchezo wa kimataifa. Sasa kwa kuwa wanashuka kwenye mchezo wa kimataifa, ni muhimu pia kuweza kufahamu mpinzani wake ni timu ya aina gani, ni timu ambayo inatoka wapi, ni timu ya aina gani, je, wachezaji hatari zaidi kwenye timu hiyo ni wakina nani? Hicho ndicho kitu kikubwa zaidi ambacho inabidi tufahamu kutoka kwenye hiyo klabu ambayo kwa upande wa klabu ya Yanga wanacheza nayo. Tunafahamu kwamba Yanga msimu uliopita walicheza na Zalan kutoka Sudan na sasa hivi imekuwa tena timu nyingine kutoka nchini Djibouti. Tunafahamu kwa nchi kama Djibouti imekuwa si nchi sana ambayo tunasema kwamba imekuwa na wachezaji wenye ubora wa hali ya juu zaidi, hasa kulingana na namna ambavyo soka lao limekuwa. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho kinaendelea kuwafanya ndani ya Djibouti kutokuwa na soka kubwa zaidi. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga kuelekea kwenye mechi hiyo, muhimu tuweze kuifahamu klabu hii ambao ndio wageni kwa upande wa klabu ya Yanga, ambapo mechi zote zitachezwa kwenye dimba la Chamazi. Lakini pia kikubwa ni wakumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito, karibu tuweze kutazama zaidi hapa mpinzani wa Yanga kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Jina halisi wanaitwa AS Al Sabia Djibouti, au unaweza kuwaita Association Sportive de Al Sabiha Djibouti Telecom, au tu kikawaida unaweza ukaita AS Al Sabah au unaweza ukasema Asas Djibouti Telecom. Kama unakuwa na majina mengi mengi hivyo unaweza ukaita vile ambavyo unapenda wewe, japo wengi wanapenda kuita Asas Djibouti Telecom, maana ndio jina ambalo linatamkwa kirahisi zaidi. Ni timu ambayo imeanzishwa mwaka 1991 na uwanja ambao wanatumia ni El Hadji Hassan God Option Stadium ambao unabeba mashabiki 20,000. Ukiangalia ni timu ambayo haina mafanikio makubwa sana kwenye soka la Afrika, lakini ukienda kuwatazama pale Djibouti ni mabingwa mara 8, ambapo walifanikiwa kubeba ubingwa mwaka 2008 2009, wakafanikiwa kubeba ubingwa mwaka 2012 2013, wakafanikiwa kubeba ubingwa mwaka 2013 2014, wakafanikiwa kubeba ubingwa mwaka 2014 2015, 2015 2016, 2016 17, 17 18 na 2022 23, yani msimu uliopita. Lakini pia wamebeba kombe la Djibouti Cup mara tatu mwaka 2006, 2016 na 2018. Hicho ndicho kipindi ambacho wamefanikiwa kubeba ubingwa pale ndani ya Djibouti. Si timu ambayo ina kikosi chenye ubora wa hali ya juu zaidi, lakini ni timu ambayo ina wachezaji wachache zaidi wa kigeni. Wachezaji wengi wanatoka pale pale Djibouti. Ukiangalia kuna wachezaji wengi ambapo mastaa ndani ya timu hiyo si wale ambao labda wako kwenye ubora wa hali ya juu zaidi. Ni timu ambayo tunasema kwamba kuna mchezaji kama Gilbert Kaze ambaye aliwahi pita hapa ndani ya Tanzania, lakini pia kuna Gabriel Daz ambaye naye pia ana uraia wa nchi mbili, Djibouti pamoja na pale Burundi. Lakini bado kuna kina Ahmed Hassan. Lakini bado ukiangalia ni timu ambayo haina mafanikio makubwa zaidi kulingana na namna ambavyo wamekuwa wakijiwekeza kwenye soka. Bado ligi ya Djibouti si ligi ambayo imekuwa yenye ubora wa hali ya juu zaidi. Ya maana kwamba hata kwenye mechi hii ambayo wanakwenda kucheza kwenye upande wa CAF Champions League kwa upande wao ni kama vile wanakwenda kwenye mechi ngumu zaidi. Wanatazama kwamba ni sehemu ambayo wanaweza wakajifunza kulingana na namna ambavyo Yanga wamekuwepo, lakini bado ni mechi ambayo itakuwa ni nzuri hasa kwa upande wa timu hiyo AS Al Sabibi au Asas Djibouti Telecom. Wanataka kuonyesha upinzani zaidi kwenye mechi hiyo, lakini kwenye sababu ya kuto kucheza kwenye kiwanja cha nyumbani ni uwanja wao haukizi vigezo, uwanja wao haukizi vigezo. Kwa hiyo ndo maana kule Djibouti hawajaenda kucheza na watatumia uwanja Tanzania. Kwa hiyo hao ni Asas Djibouti Telecom, timu kutoka nchini Djibouti.